Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Davido kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter amezikanusha taarifa ambazo zimekuwa shared na Africa Fact Zone ya kuwa alishindwa kufanya performance nchini Kenya kutokana na promoter kushindwa kumlipa msanii huyo kiasi cha fedha dola 300,000 ambazo huwa ana charge kwa ajili ya performance nje ama kwenye matamasha yote ambayo anayafanya nje ya Nigeria. Davido alishare hii ni screenshot kutokea kwenye tweet ya Africa Fact Zone ambayo inasema hivi: Davido ameripotiwa kuwa ana charge kiasi cha fedha dola 300,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 700 kuperform nchini Kenya, na promoter ambaye alitakiwa kumvuta msanii huyo alishindwa kumlipa. Na kwenye mwendelezo maelezo mengine yakawa yanasomeka hivi: Davido ambapo wanaenda sehemu fulani kufanya performance, basi wanatumia ndege za babake. Yani kuna ndege mbili, kuna moja ambayo ina thamani ya dola milioni 62 na nyingine ni dola milioni 32. So moja wapo wanatumia, lakini kuna charges ambazo kwenye huo muunganiko hizo fedha huwa promoter anatakiwa kuzitoa, na kuwa kwenye show ambayo wanahusu kwenye taifa fulani, basi huwa anakuwa na timu ya watu takriban 13 mpaka 18, na pia ni watu ambao promoter ama organizer wa show fulani huwa anatakiwa kutekea kwa kila kitu, kuanzia maradhi, chakula na kadhalika. Sasa kwenye hii tweet, hii screenshot ambayo Davido alishare, alikuwa kwa chini ameambatanisha na moja kati ya chapisho ambalo liliwekwa kwenye gazeti kuhusiana na kile ambacho kilipelekea msanii Davido kushindwa kufanya performance ama kwenda nchini Kenya kutumbuiza. Na ukumbuke niliwahi kukupatia taarifa kuwa msanii huyu alitakiwa kufanya performance nchini Kenya mwaka huu 2022 Mei 21, na taarifa zilitolewa tangu mwezi April, lakini baada ya muda mchache tu mmoja viongozi kutokea kwenye management ya msanii Davido akatoa taarifa rasmi kuwa hakuna tamasha lolote, lakini baada ya muda ikaja kufahamika promoters ama waandaaji wa tamasha hilo walizingua upande wa malipo, kwani walilipa fedha za mwanzo kwa ajili ya kumbook msanii huyo, lakini wakashindwa kufanya malipo mengine na hivyo kupelekea tamasha hilo kuwa cancelled, na chanzo kikuu kikitajwa kwamba uwekezaji mbovu wa waandaaji wa tamasha hilo, lakini pia kushindwa kumeet mahitaji mengine ya msanii Davido ambayo alikuwa anahitaji. Sasa baada ya msanii Davido kuambatanisha screenshot pamoja na chapisho hilo la gazeti, akamweka tu emoji ya kofia ni cap, cap hii ni slang ambayo ina maana kwamba uongo, yani kwamba taarifa hii ni ya uongo. Na Africa Fact Zone hii sio taarifa yao, hii ni walikopi ama walichukua kwenye source ya National Africa kupitia article ambayo iliandikwa na mwandishi aitwaye Sinda Matiko, ambaye siku ya jana Agosti 28, na maanisha Jumapili, aliandika article ambayo inazungumzia experience ya mastaa mbalimbali kutokea nje ya nchini Kenya ambao walihusu kwa kufanya performance na mahitaji ambayo huwa anahitaji kuanzia treatment kabla na baada ya kutumbuiza. Sasa kwenye hii article alizungumzia kwanza wasanii kutokea nje ya Afrika kama Justin Timberlake ambaye naye pia aliwahi kuhusu nchini Kenya, lakini pia Anthony Hamilton, na kuzungumzia mahitaji ambayo walikuwa wanahitaji kuanzia usafiri, masuala ya vyakula, hoteli za kifahari, magari ya kutembelea na treatment zote za muhimu ambazo wao zitawafavor kama mastaa kwa taifa hilo. Kwenye hii article kwa chini kabisa sasa, kama wazungumzia baadhi ya wasanii wa hapa Afrika ambao pia kwa ukubwa wao wamewahi kuhusu kwa kutumbuiza nchini Kenya, lakini pia mahitaji makubwa ambayo wamekuwa wakia order kwa promoters ama organizers wa shows kuanzia fedha, usafiri na kadhalika. Na kwenye mwendelezo wa hii article kama amemzungumzia msanii Davido, kiasi cha fedha ambacho anatoza, lakini pia mahitaji ambayo anahitaji kwenye taifa husika ikiwemo taifa la Kenya. Na kwenye hii article sasa upande wa kumzungumzia msanii Davido akasema kwamba huyu jamaa anatumia moja kati ya private jet za babake kwenye zile mbili, ambao moja ina thamani ya dola milioni 62 na nyingine milioni 35, huku ile milioni 62 ilinunuliwa tangu mwaka 2018, lakini hii yenye thamani ya dola milioni 35 ilinunuliwa mwaka 2020, na hii ambayo ina thamani ndogo kabisa ambayo ilinunuliwa mwaka 2020 ina uwezo tu kubeba watu 19. And msanii Davido huwa anasafiri na timu ya watu kuanzia 15 mpaka 18, na hapo ni mjumuisho wa bendi, ma DJs, mabodyguard watatu, mwanasheria wake pamoja na manager. Yani hii ndio timu ambayo msanii Davido kwenye kila tamasha ambalo wanahusu nje ya Afrika ama nje ya Nigeria, basi wanakuwa na hii timu. Na kwenye maelezo sasa, hii experience ya Twins Entertainment ambayo kwa mwaka huu 2022 Mei 21 walitakiwa kumleta msanii Davido kufanya performance kwa nchini Kenya, kilichopelekea kufail, yani upande wa makubaliano ya kifedha na kadhalika, ni kutokana na kushindwa kuafikiana upande wa bills ama demand ya vitu ambavyo Davido alihitaji. Kwenye mwendelezo wa hii article akasema kuwa msanii Davido huwa anahitaji Hoteli ya kifahari ambayo ni kuanzia 4 mpaka 7 star hotel. Na kwa mara ya mwisho msanii Davido alipohusu nchini Kenya mwaka 2018 alikaa kwenye hoteli ambayo kwa usiku mmoja tu kwa mtu mmoja inamkosti fedha za Kenya takriban 35,000. Hiyo ni kwa mtu mmoja tu. Hiyo ni kwa uchache upande wa maelezo kumhusu msanii Davido, na ikuishia hapo pia kwa uchache kumzungumzia msanii Burna Boy na experience yake ya kutumbuiza kwa nchini Kenya, ambapo wakasema kwamba kwa mara ya mwisho msanii Burna Boy kuhusu nchini Kenya ilikuwa ni mwaka 2019 kupitia tamasha la NRG Web Festival, na kwamba kumbook msanii huyo alikuwa ni affordable sana, yani kwamba ni rahisi, na hata kumsafirisha ni upande wa usafiri ni rahisi, na kisha kuitaja performance fee ya msanii huyo kwamba ana charge dola 500,000 ambazo kwa fedha za Kenya ni takriban milioni 59. Na sio hivyo tu, lakini pia huwa anakuwa na timu ya watu takriban 13, na pale ambapo alitua na private jet kutokea Nigeria mpaka Kenya alihitaji magari ya kifahari takriban matano, na pia huwa inakuwa hivyo hivyo katika kipindi chote ambacho anakuwa eneo husika, yani maybe anataka ku cruise kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, basi wanahitaji kuwa na magari ambayo ni ya kifahari, na hii ndio treatment ambayo alihitaji na kufanyiwa katika kipindi ambacho alihusu kwa mara ya mwisho nchini Kenya kwenye tamasha la NRG Web Festival. Lakini pia upande wa maradhi alikuwa amezungumzia kwamba anahitaji sehemu ambayo ni free kwa ajili ya kuvutia vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, lakini pia chakula kizuri na mahitaji mengine ambayo anakuwa anahitaji ikiwemo ulinzi na mengineyo. Sasa kutokana na hii article ambayo iliandikwa kwa urefu sana na Nation Africa na mwandishi wa habari aitwaye Sinda Matiko, Africa Fact Zone wakawa wameichukua na kisha kuanza kushare baadhi ya vipande kumzungumzia kwanza msanii Davido na charges zake, Burna Boy na charges zake, lakini pia Diamond Platnumz ambaye yeye walisema kwamba msanii huyu kwa nchini Kenya hucharge performance fee kuanzia dola 70,000 mpaka 100,000. Na sio hivyo tu, upande wa usafiri huwa anahitaji private jet na huwa anahitaji magari ya kifahari pale ambapo anakuwa ametua kwenye uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea, lakini pia upande wa maradhi, chakula akiwa na timu yake kwenye hoteli ya kifahari. So kwa baadhi ya hizi taarifa ambazo zimekuwa shared kutokea kwenye hiyo makala, lakini pia Africa Facts Zone kuweza kushare, imekuwa ni tofauti kidogo kwa msanii Davido kudai ya kuwa huo ni uongo. Tweet hii baada ya muda mfupi Davido akawa ameifuta, lakini kipindi ambacho ameweka hakutoa taarifa rasmi uongo upo wapi, kiasi cha fedha ambacho alicharge kwa ajili ya show ama kilichopelekea show yenyewe kuweza kufail. Hii hapa ni SNS Management.